Rafiki, karibu tena. Leo natamani tujadili jambo la msingi sana ambalo Wakristo wengi wamekuwa wakionekana kuwa waigizaji, lakini huenda kwa namna moja ama nyingine wamekuwa hawajui, na swala hili ni habari za hatua za maisha katika Kristo, yaani kuishi kulingana na namna ambavyo Kristo anataka uwe au uishi kama Mkristo. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwalimu mkuu sana. Hebu tufundishe tukakuelewe, kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Hatua za maisha katika Kristo. Lengo la Yesu kuja katika ulimwengu huu, sababu kubwa ilikuwa ni kumtoa mwanadamu katika dhambi na kumpeleka katika maisha matakatifu. Hilo ndilo kusudi kuu, na dhambi imesababisha uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu kuvunjika. Sasa Kristo anakuja kama daraja au kiunganishi kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa kupitia maisha ya Kristo tunauona uhusiano uliopo kati ya yeye na Mungu Baba au na Mungu. Nataka kusema nini? Yamekuwepo mahubiri mengi, watu wamekuwa wakifundishwa kwamba mpokee Yesu na wewe utakuwa huru, lakini hawasemi ni uhuru upi. Mpokee Yesu utafunguliwa katika vifungo vyako. Hawasemi ni vifungo vipi, na wakisema kwamba ni vifungo vipi, mara nyingi itakuwa ni changamoto tu zinazogusa sana maisha ya ulimwengu huu, lakini hawataji habari ya wokovu halisi unaomtoa mtu katika tope la dhambi na kumpeleka kuishi katika maisha matakatifu. Lengo la Mungu ni sisi tuwe watakatifu. Mungu anataka kuiona ile picha aliyoiumba, ule mfano aliotuumba kwao ambao ni yeye mwenyewe, auone katika maisha yetu, kule kutawala tulikoitwa kwamba tutakuwa watawala katika ulimwengu huu, basi aone kweli tukiwa watawala. Na kuna wakati anasema, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni mtakatifu, na wewe Israeli imekupasa kuwa mtakatifu kama jinsi nilivyo mimi. Sasa kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28, Biblia inasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa kusoma fungu hili kuna jambo nimeligundua kwamba ni dhambi kuziacha dhambi zako alafu ukaenda kwa Yesu. Nafikiri inaweza ikakupa shida kidogo kunielewa, lakini ni dhambi kuiacha dhambi alafu ukaenda kwa Yesu ukiwa huna dhambi. Biblia inasema kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwamba hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo pumziko la kweli linaweza likapatikana katika uzinzi, katika uasherati, katika uvunjifu wa Sabato, katika wizi, katika rushwa, katika namna nyingine yoyote ya uovu. Hakuna mahali pengine popote ambapo tunaweza tukapata pumziko halisi la kuziacha dhambi zetu isipokuwa kwa Yesu Kristo peke yake. Nataka kusema nini? Kitabu cha Methali sura ya 3 na mstari wa 5, Biblia inasema tumainie Bwana peke yake, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Yaani kuna wakati akili zetu wenyewe haziwezi kuwa na msaada kwa habari ya wokovu wa maisha yetu. Wakati fulani Biblia inahoji kwamba hivi chui anaweza kubadilisha madoadoa yake au mkushi kuibadili rangi ya ngozi yake? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo habari ya kuwa watakatifu, habari ya kuziacha dhambi inamtegemea Kristo mwenyewe. Hilo ni jambo la kwanza. Hii ni hatua ya kwanza kabisa katika maisha ya Ukristo au maisha katika Kristo. Yohana sura ya 14 na mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anapotaja habari ya njia, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Anapotaja habari ya njia, anataja habari ya matendo, anataja habari ya mwenendo. Kwa hiyo Yesu anaposema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, anataja habari ya matendo ya kweli, anataja habari ya matendo yanayoleta uzima, anataja habari ya matendo yanayoleta wokovu. Kwa hiyo ili umfikie Baba ni lazima uwe na matendo ambayo yanafanana na matendo ya Yesu. Kule amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yaani wachawi njooni kwangu, wazinzi njooni kwa Yesu, waasherati njooni kwa Yesu, waabudu sanamu njooni kwa Yesu, watu wote wenye mizigo ya dhambi, watu waliochoka njooni kwa Yesu. Yeye anajua kupumzisha. Sasa tunaendaje kwa Yesu? Hapa anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yaani njoo kwangu, utakapokuja kwangu usije tu kwangu, njoo kupitia mimi. Yaani jifunze kupitia mimi. Kuna wakati anasema jifungeni nira yangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kupitia mimi kuna badiliko linatokea. Utakapokuja kwangu, nitakapokupumzisha katika mizigo ya dhambi ulizonazo, utapata badiliko. Badala ya tulikuzoea ukiwa mlevi, baada ya kukutana na Kristo na kukufanyia badiliko, hutakuwa mlevi tena, lakini utakuwa mtu wa kukubalika mbele za Mungu kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Hivyo njia inayozungumzwa hapa ni matendo yanayoendana sambamba na yale ya Kristo ambayo ndiyo yanayotoka katika maandiko matakatifu. Neno la Mungu linaelekeza namna ambavyo watu wa Mungu wanapaswa kuishi, na katika kuishi huku ndiko kunakobeba matendo halisi yale ambayo Mungu anayahitaji. Hebu tuendelee kusoma maandiko matakatifu. Kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Amesema yapi? Yesu anasema njooni kwangu. Yesu anasema mnapokuja kwangu hamwezi tu kufika kwangu, njia ya kufika kwangu ni mimi mwenyewe. Mtakapokuja nitawabadilisha. Mtakapobadilika ni ushuhuda tosha ya kwamba mmeushinda ulimwengu, kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anajua ya kwamba ulimwenguni tunayo dhiki kubwa sana, lakini anatutia moyo ya kwamba tujipe moyo, yeye tayari ameshashinda. Anataja habari ya sisi kuwa ndani yake. Sasa sikiliza rafiki, kukaa ndani ya Yesu, hatutarajii Mkristo unayejiita umeokoka uendelee kuwa msengenyaji ikiwa tayari umeokoka. Hatutarajii Mkristo ambaye unajiita ya kwamba umeokoka uendelee kuwa mshirikina ikiwa kabla hujajiita mwongofu ulikuwa mshirikina. Kwa hiyo tunategemea kuona badiliko kwa Mkristo yeyote, na badiliko hili moja kwa moja linakwenda kutembea sawa sawa na sheria za Mungu ambazo ameziweka katika maandiko matakatifu. Hivyo wakati fulani Paulo aliuliza, je, torati ni dhambi? Akakanusha akasema, la hasha, torati si dhambi, kwa sababu tusingaliijua dhambi kama pasingalikuwa na torati. Hivyo nimeyasema haya yote ya kwamba Yesu mwenyewe anakuwa mfano wetu. Yesu ni kielelezo chetu. Twende kwake tukiwa na dhambi zetu jinsi tulivyo, katika ulevi wetu, katika uchawi wetu, katika ushirikina wetu, katika uongo wetu, katika udhaifu wote wa kibinadamu tuliokuwa nao. Yesu anatutaka hivyo hivyo tulivyo. Alafu kwa sababu anatutaka kama tulivyo, anasema yeye ni njia, anatubadilisha. Baada ya kutubadilisha, tutafanana na yeye, tutaushinda ulimwengu katika uharibifu tunaouona katika ulimwengu wa leo. Anasema ninajua ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini kuna kipengele anasema muwe na amani ndani yangu. Utakapomjua Yesu, utakapokutana na Yesu, utakapomjua Yesu vizuri, utakapotembea na Yesu, naomba nikuhakikishie Wakati dunia inaendelea kuchafuka na ushoga, wakati dunia inaendelea kuchafuka na vita, wakati dunia inaendelea kuchafuka na kila aina ya uchafu, amani ya neno la Mungu itakaa na wewe, kwa sababu unaye Yesu aliye mwalimu mkuu, na utatembea sawasawa na mapenzi yake. Ngoja nimkatishe tamaa rafiki fulani ambaye anasema haiwezekani kuishi maisha matakatifu katika ulimwengu uliochafuka na dhambi. Rafiki, Yesu aliishi katika ulimwengu huu huu ambao umechafuka sana, ulimwengu ambao haufai kabisa, si salama kwa maisha ya mwanadamu, lakini Yesu ni anatajwa kutokutenda dhambi yoyote, na alichokifanya ni kutudhihirishia ya kwamba kama yeye aliushinda ulimwengu, hata sisi tukiwa ndani yake tuna uwezo wa kuushinda ulimwengu. Tunamhitaji yeye ili tuishi maisha matakatifu katika ulimwengu uliochafuka. Yaani, inakuthibitishia kwa mamlaka ya jina la Yesu kuna uwezekano mkubwa sana wa kuishi katika dunia ya dhambi pasipo kutenda dhambi, ikiwa tutalikubali jambo moja tu. Yesu anasema, kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, alafu ombeni neno lolote mtakalo nalo litafanywa. Moja kati ya mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyaomba, jambo la kwanza ni kwenda kwa Yesu kupitia yeye. Tunaziacha dhambi zetu, atufanyie badiliko, aturudishe tena katika bustani ya Edeni, atuumbe upya kabisa, atufinyange, alafu tutakuwa tumeushinda ulimwengu kwa imani, kwa sababu tutatembea sawasawa na mapenzi yake pasipo kujali tuko katika ulimwengu uliochafuka kiasi gani. Ninakutia moyo rafiki, uwezekano upo wa kuwa mtakatifu katika dunia yenye dhambi, lakini ni kwa sharti moja tu: nenda kwa Yesu kama jinsi ulivyo kwa dhambi zako, mpokee, akuchukue, akuweke ndani yake, akuhifadhi, akuumbe, akubadilishe, alafu utakuwa umeushinda ulimwengu. Mbinguni ni halisi, si mahali pa kufikirika, na Yesu anarudi upesi. Tubu dhambi, mpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, alafu tukutane katika asubuhi njema. Mungu akubariki sana. Asante.